Tunazungumzia kuhusiana na dalili za allergy au mzio juu ya vitu mbalimbali. Lakini kabla ya kuendelea na mada hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Mzio au allergy ni hali ambayo mfumo wa kinga mwili hujibu kwa kupita kiasi dhidi ya vitu ambavyo kwa kawaida si hatari kwa watu wengine. Vitu hivyo vinaweza kuwa ni vumbi, baadhi ya vyakula, dawa au hata sumu za wadudu mbalimbali. Kwa hiyo, baada ya mwili au baada ya mfumo wa kinga ya mwili kuonyesha reaction hii kupita kiasi, ndipo dalili mbalimbali huweza kujitokeza kwenye mwili wako. Sasa tuangalie dalili za mzio au allergy juu ya vitu mbalimbali. Dalili za mzio au allergy hutegemea na aina ya mzio, lakini kwa ujumla nitataja dalili mbalimbali katika video hii. Zipo dalili kwa upande wa mzio ambao unahusu hewa. Hapa tunazungumzia airborne allergies. Hapa mtu unakuwa na allergy au unakuwa na mzio dhidi ya vitu mbalimbali ambavyo vinapumulika. Mfano, tunazungumzia habari ya vumbi na kadhalika. Kuna baadhi ya watu wakiwa katika mazingira haya ya vumbi wanapata reaction kubwa sana kwenye mwili wao, na baadhi ya dalili ambazo huanza kujitokeza ni pamoja na hizi: kukohoa au kupata kikohozi ambacho hakiishi, kupata mafua makali sana na pua kuziba, kupata muwasho kwenye pua, koo au machoni, macho kuwa mekundu sana, kuvimba au kutoa machozi na kadhalika, kupiga chafya sana mara kwa mara, kupata kizunguzungu na hali ya kichwa kuuma sana na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtu ambaye ana aina hii ya allergy au tunazungumzia airborne allergies, au dalili za mzio ambazo zinahusu hewa au zinahusu vitu ambavyo unaweza ukavivuta wakati wa kupumua. Kuna dalili za mzio juu ya vyakula mbalimbali. Hapa tunazungumzia habari ya food allergies. Unaweza ukawa na mzio juu ya vyakula mbalimbali kama vile karanga, mayai, maziwa na samaki. Kwa baadhi ya watu wakikutana na vyakula hivi au wakila aina ya vyakula hivi, mwili wao huanza kutoa reaction mbalimbali, na baadhi ya dalili ambazo wanaweza kukutana nazo ni pamoja na hizi: kuhisi hali ya kichefuchefu sana, kutapika au kuharisha, tumbo kuuma au kujaa gesi, midomo au ulimi pamoja na koo kuvimba sana, kuwa na upele au vipele kwenye mwili au kwenye ngozi katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo mtu anaanza kupata rashes kwenye ngozi baada ya kula baadhi ya vyakula, kuvimba uso au macho, kizunguzungu, lakini pia wakati mwingine hali ikiwa kali zaidi unaweza kupoteza fahamu. Kwa hizi ni baadhi ya dalili ambazo huweza kujitokeza baada ya mtu kula vyakula fulani au baada ya mtu kula aina fulani ya vyakula. Kuna dalili za mzio kwenye ngozi. Hapa tunazungumzia skin allergies. Hali hii huhusisha mtu kupata allergy au kupata mzio baada ya kutumia vitu mbalimbali kama vile vipodozi, sabuni au vitu vingine ambavyo vina kemikali, hali ambayo huweza kuleta reaction mbalimbali kwenye ngozi yake. Mfano, ziko dalili ambazo huweza kujitokeza kama vile upele mkali, ngozi kuvimba, ngozi kuwa nyekundu sana, kupata mwasho sana kwenye ngozi, kupata malengelenge, ngozi kupasuka na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo huweza kujitokeza katika aina hii ya mzio. Ziko dalili zingine ambazo huweza kuhusisha mzio ambao unahusu dawa au drug allergies. Kwa baadhi ya watu, dawa kama vile penicillin au dawa zenye sulfur au dawa za aspirin zinaweza zikasababisha hali mbalimbali za reaction kwenye miili yao. Mfano, wako baadhi ya watu wakitumia dawa zenye sulfur ndani yake wanaanza kupata upele au vipele kwenye mwili, wanavimba uso, midomo na kadhalika. Lakini pia wengine hupumua kwa shida sana na kadhalika. Hii ni ishara kwamba una dalili za mzio juu ya dawa au juu ya baadhi ya dawa fulani. Je, una tatizo hili na hujapata tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena.